Fungua biashara zao kila kukicha hapa Afrika. Lakini unaweza vipi kuhakikisha kwamba unakuza biashara yako kufikia kiwango cha kufungua matawi kila kona na hata kuajiri watu wengi? Ulianza vipi biashara hii, Mark?
Mwanzo lilikuwa ni wazo ambalo lilikaa kwa muda mrefu, nimelichora chini, then nikalifanyia research. Baada ya kufanya research nikajiridhisha, nikasema naingia sasa katika hii biashara ya uuzaji wa juice. Lakini pia niliangalia weakness ya wenzangu ambao walikuwa wanauza juice, wapi hawafanyi ambacho natakiwa nikifanye mimi ili niweze kupata customers wengi. Rasmi kabisa biashara nimeanza tarehe 8 mwezi wa 5 2016.
Na unafanya biashara za kutembeza pia juice?
Tumejikuta kwamba uhitaji ni mwingi. Kwa hiyo mtu akipiga simu tunafanya delivery popote pale, lakini pia tuna gari yetu ambayo imekuwa ikienda kwenye events mbalimbali, mfano vioni, kwenye maharusi, kwenye birthdays, sehemu za mkusanyiko wa watu wengi tumekuwa tukifika kule pia.
Mbali na Mackjuice naona kuna McChicken pia, si ndio?
Yeah, sure.
Wazo hili lilikujaje pia?
Lilikuja pia wazo, lakini nilitaka kuweka utofauti na zile chicken nyingine ambazo watu wamekuwa wanakula. Mimi nilisema utofauti wa chicken yangu itakuwa ni natural sana, kwa sababu hata juice nafanya natural.
Natural.
So McChicken imekuja baada ya MACKJUICE, inafanya vizuri, nashukuru Mungu, lakini kuna maki nyingi zinakuja zote za vyakula.
Zote za vyakula. Sasa tukiwa tunasubiri hizi Mac nyingine zije, tukaone McChicken, si ndio?
Ndio. Sasa haina shida.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Sawa sawa. Kwa nini umeamua kufanyia biashara yako hapa Dar es Salaam?
Nimeamua kufanyia Dar es Salaam kwa sababu ni sehemu ambayo ninaishi kwa sasa. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuweza kuwafikia watu na hapa napajua vizuri, kwa hiyo ni rahisi pia kufanya soko likawa kubwa kwa upande wangu. Kwa mimi kama mimi nafanya kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo tayari ninafanya vile vitu ambavyo naviweza mimi. Sitaki kushindana na mtu yoyote. Umeelewa? Mimi nafanya, kwa mfano ukiangalia kuku wangu ni kuku tofauti kabisa ambaye hamna mtu mwingine anamuuza. Ni ana viungo vile natural kabisa. Kama ni tangawizi, tangawizi, kama ni kitunguu saumu, ni kitunguu saumu, vitu ambavyo havina kemikali kabisa. Kama katika juice pia natumia matunda ambayo ni natural kabisa kutoka shambani.
Halisia.
Halisia kabisa. Kwa hiyo mimi nasemaga sina competition na mtu na sijawa na competitor kwa sababu nafanya mimi kama mimi.
Mpaka sasa kijana mdogo kama wewe umeweza kuajiri vijana wangapi ama watu wangapi?
Wapo MACKJUICE na McChicken kwa sasa hivi hawapungui 15 ambao nimeweza kuwa nao hapa, tunagawana umaskini.
Ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Nimeanza na mtaji wa shilingi 7,000 kwenda sokoni kuchukua matunda na kuyaleta ofisini. Ya, ndio ulikuwa mtaji wangu wa kwanza shilingi 7,000 ukijumlisha usafiri pia. Mtaji ule umezaa McChicken, lakini pia umeweza kusababisha tumepata gari ya delivery kwa ajili ya kwenda kusambaza kwenye events, kwenye events mbalimbali, lakini pia kuna branch nyingine ambayo nitaizindua baada ya mwezi mmoja kuanzia sasa.
Sawa. Ambapo sasa hivi imekamilika kila kitu.
Imeshakamilika kila kitu, ni finishing ndogo ndogo.
Kwa hiyo tunaweza kwenda kuiona, si ndio?
Sure, naweza tukaenda kuiona pia.
Sawa. Twende. Sasa ulipitia mchakato gani kuweza kuifanya ile 7,000 ikawa fedha kubwa? Ulienda benki ukakopa ama ulifanya fanyaje pale kutoka hapo?
Narudi pale pale kwenye nidhamu ya pesa. Yaani naamini unapokuwa unafanya kitu chako unakifanya kwa malengo. Kwa maana ya kwamba unafanya biashara ili ukue. Kwa hiyo ni lazima ujibane sana. Lazima ufanye kitu kizuri, watu wakichukue, kizidi kukuongezea. Kwa mwanzo sikuweza kufikiria sana benki, japo mabenki yenyewe yalishawahi kunicheck before baada ya kuona nafanya vizuri sokoni, nimeshajitangaza vya kutosha. Kwa hiyo wakaamini kabisa kama ninapata pesa. Kwa hiyo tulikaa mezani, walinishawishi na mimi nilichukua mkopo kwa ajili ya ile IC yangu ambayo ya kufanya delivery. Nikapambana, nikarudishia mkopo wao. So sasa hivi napambana.
Na hiyo ilikuwa huo mkopo ulichukua baada ya muda gani?
Baada ya muda mchache sana baada ya kuanza biashara.
Unafanya vipi kuhakikisha kwamba unashikilia pale ulipo na kwenda juu zaidi?
Kwa hiyo kilichonifanya mimi niweze kumaintain mpaka sasa hivi ni kwamba nidhamu, lakini pia achilia nidhamu tu, product yangu yenyewe bado iko vile vile. Yaani ukinywa leo kesho unanywa vile vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kimenisaidia, kiko pale pale. Yeah.
Ni zipi changamoto?
Changamoto iliyopo kubwa ambayo naamini itaendelea kuwepo, sidhani kama naweza kaitatua mapema, ni msimu. Unajua mimi tunadili na juice fresh natural kabisa, tunatumia matunda yale natural halisia.
Halisia.
Kwa hiyo kama unavyojua Nchini kwetu hapa ni kwamba matunda yanakuwa kwenye msimu. Mwezi huu unaweza kuwa msimu wa machungwa, maembe hayapo, na mimi natengeneza juisi zote. Hakikisha unafanya kitu ambacho wewe unakipenda, unahisi utaweza kuinvest muda wako, nguvu na pesa kwamba hichi kitu kikue. Usifanye tu kwa sababu Mackjuice kafanya kafanikiwa na wewe kafungua sehemu, no. Lakini pia lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ni kila kitu kwenye biashara. Inabidi uwaheshimu watu wote waliokuzunguka na hata ambao hawajui. Vijana ni kwamba tuache kulalamika, tusikae tu maskani tunapiga piga story, maisha magumu. Maisha ni magumu kama wewe ukiamua yawe magumu. Lakini ukiamua mimi napambana, najitoa, nafanya vitu ninavyovipenda, hayawezi kuwa magumu. Kwa hiyo anza na ulicho nacho. Ndio maana mimi nimekwambia nilianza na mtaji wa shilingi 7,000. Sidhani kama 7,000 inaweza kumshinda mtu, lakini mimi nilianza na mtaji huo. So usisubiri hadi ukusanye wewe na milioni 100, milioni 200 au milioni 10, 50. Anza na kile ulicho nacho basi.
Shukrani sana kwa muda wako bwana, na kila la heri.
Shukrani sana. Asante sana na nashukuru sana kwa kunitembelea.